Nataka tuzungumze kuhusiana na majini. Unajua tumekuwa tukisikia kwamba kuna majini ambao wanaishi baharini, sijui kuna majini wazuri, kuna majini wabaya. Lakini pia tumekuwa tukisikia kwamba jini anaweza kukupa pesa, wengine wanasema mara mtu amependwa na jini. Kwa hiyo siku ya leo nataka nimuulize Dr. Riziki kuhusiana na majini. Yaani tupate elimu kuhusiana na majini. Majini ni viumbe gani? Maisha yao yakoje? Wanaishi vipi? Lakini je, ni ukweli kwamba jini anaweza kapendana na binadamu wa kawaida? Kwa hiyo siku ya leo na maswali ambayo yanahusu majini pekee, na niko na Dr. Riziki hapa Mkali Malela. Dr. Kwema?
Kwema, habari za wewe?
Safi tu. Habari ya uzima?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda sawa. Tumepokea Idi vizuri, tumesherehekea Idi vizuri. Naam.
Sawa. Muda mrefu sana huko busy.
Muda kidogo kwa kweli niko bize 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 sana. Majukumu yameongezeka kulingana na nafasi ambayo tayari imeongezeka tena kwangu. Kwa hiyo ubize lazima uwepo wa kutosha.
Waziri mkuu wa majini.
Waziri Mkuu wa Serikali ya Majini East Africa. Naam.
Sawa, Dr. Riziki, leo nina maswali mengi, lakini nataka leo tufanye uchambuzi kuhusiana na huyu kiumbe ambaye anaitwa jini. Na kwa nini nataka kufanya uchambuzi huu na wewe? Ni kwa sababu wewe ni mtaalamu wa tiba za asili, lakini pia mambo ya shiriki unayajua vizuri. Kwa hiyo nahitaji tuwape elimu watazamaji waweze kumfahamu jini kwa kiasi fulani, na hiyo ni elimu ambayo itatoka kwako. Lakini kabla sijaenda mbali sana, kabla sijaanza kuuliza kuhusiana na majini, nataka kujua ni kitu gani ulichokivaa shingoni hapo.
Na hiki. Aha. Hii tunasema mimi naita sensa. Naita sensa. Aha, nikizungumzia sensa namaanisha kwamba ni dhana ambayo ni dhana ya kiutamaduni ambayo inaniwezesha kuweza kupata taarifa zilizo sahihi na zisizo sahihi. Lakini sana imejikita kwenye upande wa kurasimisha taarifa ambazo si sahihi. Yaani ikiwa na maana kwamba mfano
Kabla hujatoa mfano, Dr. Riziki, umesema hiyo wewe unaita sensa.
naita sensa.
Sensa tumezoea sensa zinakuwa kwenye magari, sensa ni neno fulani la Kiingereza. Hebu tupe lugha yetu kabisa. Hicho ni kitu gani? Sensa kivipi yani?
Hii ni kinga. Sensa ni kinga, tunaweza tukasema ni kinga kwa sababu ni kitu ambacho kinanipa taarifa dhidi ya uadui wa kiroho, uadui wa kiroho unapokuja. Sijui umenielewa? Mfano mzuri, sisi tunapokea watu mbalimbali kwenye maofisi yetu hapa. Mfano saizi wewe umekuja hapa, kitendo cha wewe kufika hapa, endapo kama labda pengine wewe sio mtu mzuri, yenyewe ni rahisi kunipa mimi taarifa. Na hii mimi naingia nayo mahali popote pale. Umenielewa? Mahali popote naingia nayo, iwe Kariakoo, iwe nimeitwa ofisi sijui ya kiserikali, hii lazima niende nayo, siwezi kuishusha.
Hiyo inafanana na hilizi.
Utofauti wake, hirizi inakuwa katika mfumo wa kitambaa. Umenielewa? Na hii iko katika mfumo wa kichupa kama unavyoona. Lakini tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine, ndani ya kichupa hapa wewe unaweza ukaona kama vile kuna dawa aina mbili. Hapa dawa ni aina moja tu ambayo iko chini hapo unaiona, lakini hii yenye weupe weupe hii sio dawa, ni maji yanayotumika kupunguza pale ambapo watu huwa wanatumia. Mfano kijijini huwa tunatumia kwenye kusonga ugali, kuna yale maji unapunguza ili uweke unga, tunaitwa madahwa. Sisi Wanyamwezi tunaita madahwa. Sasa yale madahwa ndio chakula cha hii. Unaweka vijiko viwili vitatu, kinajaa, ndani ya wiki unaweka tena maji mengine. Umenielewa? Ndio chakula chake, hakuna chakula kingine chochote. Labda ukinani umeenda sana moshi, unakifusha ubani na kila kitu kinakwenda sawa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo hii inanisaidia kuweza kupata taarifa pindi ambapo labda mtu mbaya anapokuwa amekuja ima ndani mwangu hapa ana shida moja mbili tatu. Endapo kama huyo mtu ni washari, hii inanipa taarifa kwa kudunda dunda namna hii. Ikidunda dunda tafsiri yake hapa lazima niisikie. Yaani inatikisika kabisa hivi, na ikitikisika hivi hapa lazima niisikie. Umenielewa? Na hata kama huwa nikienda Kariakoo, mfano leo mimi nimeenda Kariakoo, Lakini nilikuwa nimeenda nimeivaa pia. Msongamano wa watu pale, kuna watu wazuri na watu wabaya katika purukushani za kupishana. Sasa unakuta muda wote ni ya kudunda tu, kwa sababu tayari unaokutana nao kuna washari na waheri pia. Naam, kwa hiyo inanisaidia kwa kiasi kikubwa sana kujua kwamba niliye naye ni sahihi au si sahihi, ninakokwenda ni sahihi au sio sahihi, wito nilioitiwa kule ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo sijivunii kuwa nayo hii. Umeelewa vizuri? Na nimshukuru tu, hii mimi sijatengeneza mwenyewe. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Sazia. Huyu yuko Tabora, ni mzee wa almost kama miaka 78 kwenda 80. Mwaka juzi tulikuwa naye kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika, lakini pia tukawa naye mwaka jana kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mzimu wa Afrika. Alivyokuja mwaka jana ndo aliniachia hii. Akaniambia nakuachia kama adhina. Sikumpa chochote kwa sababu ni daktari kama mimi. Sisi ambapo huwa tukikutana huwa hatuuziani vitu, huwa tunapeana. Tunabadilishana ujuzi. Mimi sikumpa cha kwangu kwa sababu hakuhitaji, ila yeye aliona kwamba anitunuku kama zawadi kulingana na umahiri wa elimu tunazozitoa hizi. Alitokea kunipenda, mwisho wa siku akanimilikisha.
Ndani yake hicho kichupa kuna roho.
Roho ipo hapa, na ndio maana kila baada ya wiki mbili lazima uweke maji na yanakauka, means kwamba anakunywa. Baada ya wiki mbili anakunywa, unaweka maji mengine. Kila baada ya wiki mbili anakunywa, unaweka maji mengine.
Nani anakunywa?
Anakunywa kiumbe,
Kiumbe gani?
kiumbe wa ulimwengu wa kiroho, nikiwa namaanisha kwamba majini, ambayo leo umekuja na mada hiyo. Nafikiri naomba tuanzie hapa hapa.
Kwa hiyo unatembea na jini sehemu mbalimbali.
Sehemu mbalimbali natembea na sijutii katika hilo kwa sababu ni daktari wa tiba za mitishamba. Kwa hiyo sijutii katika hilo. Watu wananiona kama sasa hivi wananiita Dr. Kichupa, sio Dr. Mkali Malela tena. Wamenibadilisha jina Dr. Kichupa, na mimi napokea tu. Napokea tu jina watakalonipa napokea, lakini jina langu linalofahamika ni Dr. Riziki Mkali Malela. Hiyo ya Kichupa sijui Goyo Goda, unakumbuka tumekwenda kule kwa Wahadzabe na wao wakanipa jina lao Goyo Goda. Umenielewa? Kwa hiyo sijutii katika hilo.
Sawa. Hivi jini ni nini? Yaani kwa mtu ambaye anasikia sikia kuhusu jini, kuna majini, majini wanafanya 1 2 3. Hebu sasa huyu tumpe elimu. Jini ni nini?
Jini, tunapozungumzia jini, jini ni viumbe. Sawa? Jini ni viumbe wa ulimwengu wa kiroho. Tunapozungumzia jini, jini ni kiumbe wa ulimwengu wa kiroho, ambapo jini huyo anaweza akaonekana au asionekane. Umeelewa? Kwa hiyo jini ni kiumbe wa ulimwengu wa kiroho. Naam.
Ambaye anaweza kaonekana na asionekane.
Anaweza akaonekana na asionekane. Yes.
Hebu tumwache huyo ambaye anaweza asionekane. Turudi kwa jini ambaye anaweza kuonekana. Kama akionekana ataonekana vipi?
Jini anao uwezo wa kujibadilisha maumbile lolote lile. Umeelewa? Jini anao uwezo wa kuweza kujibadilisha umbile lolote lile. Anaweza akajibadilisha katika mfumo wa umbile la kibinadamu, anaweza akajibadilisha katika mfumo wa umbile la nyoka. Umeelewa? Anaweza akajibadilisha umbile lolote lile, akawa mtoto, akawa panya, akawa nini, kiumbe yoyote, akajibadilisha hata akawa jiwe. Uwezekano huo upo. Umeelewa vizuri? Uwezekano huo upo. Yeah.
Si sawa. Kuna aina ngapi za majini?
Aina za majini ambazo zinazojulikana ni aina tatu, yani koo kuu tatu za majini. Aina hizo ndo tunazozijua sisi ambazo ni kubwa, nikiwa na maana kwamba kuna majini, majini tukiwa na maanisha kwamba kuna majini mapepo shari ambao ni wako katika mlolongo wa majini, sawa. Lakini kuna majini aina ya kimarohania, hawa ni majini wazuri. Kuna majini aina ya mapepo shari ambao ndo majini wabaya, hao ndo tunasema ni majini ambao walimuasi Mwenyezi Mungu, umenielewa? Lakini pia kuna majini aina ya rohania, hawa ni majini wa pili. Majini watatu ni majini wa kimizimu, umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni koo kuu tatu za majini hizi,
Pepo shari, majini wa kimarohania na
majini wa kimizimu. Naam, inakuwa katika misingi hiyo.
majini wa kimizimu ni majini wapi?
Majini wa kimizimu ni majini wa, umeuliza majini?
Majini wa kimizimu ni majini yani wa aina gani, yani wako vipi?
Majini wa kimizimu, tunapozungumzia majini wa kimizimu, mfano kila koo hapa ulimwenguni halikosi kuwa na mizimu. Sawa, mimi na mizimu, wewe na mizimu, Wahindi wana mizimu yao, Wazungu wana mizimu yao, Waarabu wana mizimu yao. Umenielewa vizuri? Tunapozungumzia majini wa kimizimu ni wale ambao wanaweza wakapanda wewe kwako mbengo kichwani. Umenielewa? Ukawa hujielewi, lakini katika kupanda kwao wakawa wanazungumza kimila. Wanazungumza kimila. We kama ni Muhazabe watazungumza Kihazabe. Kama labda pengine ni Mfipa watazungumza Kifipa. Kama ni Mjaruo watazungumza Kijaruo. Umeona? Kama ni Mkisii watazungumza Kikisii. Hao ndo tunaita majini wa kimila. Ambapo majini hao mara nyingi huwa wakipanda, mfano mtu kapandisha majini wa kimila, hata mahitaji yao unakuta ni yale ya asili. Anaweza akaja yule jini akakwambia, bwana naomba pombe. Umenielewa? Pombe hizi za asili za kienyeji. Anaweza akapanda yule jini akakwambia naomba bangi. Anaweza akapanda yule jini akakwambia naomba ugoro. Hao ndo majini wa kimila.
Jini anaweza kaomba bangi?
Yes, anaomba bangi. Wapo wanaosokota bangi kabisa, anavuta. Yaani unavuta, unakuta mtu anavuta mwenyewe. Yaani reality wewe hapo si utumii bangi. Lakini jini wako wa kimila akipanda, unakuta anaagiza bangi. Hali ya kuwa wewe hujawahi kuvuta bangi, lakini yeye anaweza akapanda kama ndo tamaduni yao ya bangi ya wale mizimu, anakuvutisha bangi. Kitendo cha yeye kuondoka hapo, wewe ameshaondoka kwenye kichwa chako, umebaki wewe kama wewe. Jicho linakuwa ni jekundu kana kwamba mpaka kama wewe ndio uliovuta. Lakini unakuta kavuta yeye. Na wewe haiwezi kukuathiri kwa sababu aliyevuta ni nani? Ni yule kiumbe. Ndivyo inavyokuwa.
I see. Nataka kujua huyo jini wa kimizimu mpaka anakuja kwenye mwili wangu mimi, zeni anaagiza mara anataka pombe ya kienyeji, mara anataka nini. Huyo jini anatoka wapi?
Yaani unataka kujua kwamba anatoka wapi? Ni kwenye asili ya mababu ambako ndo kwenye mizimu yenyewe. Anatoka huko kwenye chimbuko la mababu walikoanzia mababu zako wewe. Umenielewa? Ina maana wale mababu zako waliokufa, tuseme tukizungumzia mababu waliokufa ni mfano baba yako mzazi si ana babu yake na bibi yake pia anaye, walishaga kufa. Wale ndo tunasema mizimu yenyewe sasa.
Majini wa kimizimu.
Ndo majini wa kimizimu wale. Naam.
I see. Na kazi yao kubwa ni ipi hao majini wa kimizimu?
Kazi kubwa ya mizimu ni kuweza unajua changamoto iliyo kubwa, watu tumeshaaminishwa kwamba mizimu ni kitu kibaya. Lakini kazi kubwa ya mizimu, tunapozungumzia mizimu, ni kiumbe ambaye anao uwezo wa kukupa nguvu za ulimwengu wa kiroho ukapata kuweza kufanikiwa hata pia kwenye mambo yako. Katika upande wa uchumi, kuondokana na maradhi, kuomba mvua zilizoondoka kwa kipindi kirefu, kuomba mazao, kuomba mavuno, kuomba ufugaji. Yani ana uwezo wa kuweza kukupa power yoyote utakayoiomba wewe endapo tu umejenga ukaribu naye. Ukijenga ukaribu naye, ukiwa closed naye, ni rahisi sana kuweza kukubadilishia maisha. Lakini ukiwa naye kwa bahati mbaya ni ngumu kuweza kukubadilishia maisha. Yes, kwa kazi yao unapowatelekeza na wao wanakutelekeza, unapowajali na wao hukufungulia. Na ndio maana tunaona hata wazee wetu walikuwa wakifaulu kwa kiasi kikubwa kipindi hicho, baada ya kuwa wanaomba mizimu yao. Japo wanasema tunaaminishwa kwamba walikuwa wakiomba mizimu kwa sababu dini zilikuwa bado hazijaja. Umenielewa vizuri? Lakini walikuwa wanafanikiwa. Si umenielewa? Kwa hiyo kazi ya mizimu, endapo kama umekuwa closed nayo, una uwezo wa kuweza kuomba chochote kupitia mizimu na ikawa. Unaweza ukaomba mvua na ikanyesha. Juzi tu tulikuwa huko, tulimpeleka mtu mzimuni pale kwenda kulisha kafara, kuhusiana, alienda kutoa kama shukrani kwa sababu mambo yake yalikuwa yameshafunguka. Kaenda kulisha kafara ya ng'ombe pale. Mvua ilinyesha siku hiyo, tukasema hapa itatuharibia kazi hii mvua. Kazi ni saa 7, mvua saa hii imechanganya saa 5 hiyo. Tukasema hapa kwa vyovyote ikifika saa 7 hii mvua ikiwa hivi itatuharibia kazi. Tulichokifanya, tulienda kwenye bwawa, tukaweka zana zetu pale, tukaiomba mvua kwa nguvu ya kimungu na nguvu ya kimizimu.
Mvua ilikatika baada ya dakika 15. Mvua ilikatika kabisa na jua likawaka. Tukaanza kufanya kazi yetu na tukafanikiwa.
Katika eneo hilo tu au kote?
Ilikatika eneo hilo, huwa inachukua inakwenda inaweza kaenda hata kama ni kilomita 15 15 15, yani lile eneo lote likawa halinyeshi mvua. Huwa inakuwa hivyo, sio pale pale tu, inaenda umbali hata wa kilomita 10 15 kule hivyo. Naam. Kwa kila kitu kinawezekana kwa mfumo wa nguvu za kimungu, lakini pia nguvu za kimizimu. Naam, tumeaminishwa tuacheni, huo ni upuuzi, lakini kumbe wao ndo wapuuzi.
Hiyo ilikuwa ni hao walikuwa ni majini wa kimizimu. Ulikuwa unatoa ufafanuzi wake. Okay, jini mwingine ulisema
Jini mwingine nilisema ni jini wa kimarohania, majini wa kimarohania.
hao wenyewe ndo wakoje?
Majini wa kimarohania ni wale majini wazuri, nikiwa na maana kwamba majini wa kimarohania ni wale majini wenye asili ya Kiarabu, ambapo jini huyu anaweza akawa ndani ya mwili wako wewe kwa kazi ya kuhakikisha kwamba anakulinda na uadui wa kiroho. Umenielewa? Anakulinda na uadui wa kiroho, anakuonesha maono ya uadui wa kiroho namna gani yanavyokuja. Huo ndo tunasema majini wa kimarohania. Kazi yake kubwa ni hiyo. Na wapo wengine ambaye unaweza ukawa naye akakubadilishia mpaka maisha ukawa tajiri, kwa sababu mfumo wa majini hao mara nyingi wanakuwa ni wale majini ambao unakuta kuna wale kule kuna matabaka kwenye marohania, kuna majini wa utajiri ambao unaweza wakakubadilishia wakakupa wewe maisha, lakini wapo ambao wakukulinda tu na uadui wa kiroho na kukupa utabiri. Wapo pia katika nyanja hizo.
Majini wa Kimarwani.
Majini wa kimarohania.
Umesema majini ni asili yao ni kama wanakuwa ni wa Kiarabu. Nataka kujua, unakutana na ni Mwafrika, mtu mweusi kapandwa na jini wa Kimarwani, inakuwaje nao jini ana asili ya Kiarabu?
Ni utashi. Unajua majini huwa wakimpenda mtu hawachagui. Ni sawa na wewe. Unapompenda mwanamke huwezi kuchagua huyu ni Mzalamu, Msukuma, Mnyanyembe, Mluguru, Mkenya, Mzanzibari, wewe unaoa kwa sababu umefanyaje? Umependa. Vivyo hivyo hata wao wakimpenda mtu yoyote, awe ngozi nyeusi awe ngozi nyeupe, wanaye. Na wameumbiwa kupenda kama sisi tunavyopenda.
Na anavyompenda mtu anampenda kivipi?
Yes. Anavyompenda mtu, unajua kuna yule anaweza akaingiwa na jini. Mfano wewe unaweza ukawa ni mvuta bange sana au mnywa pombe sana, yule jini akakupenda kwa muonekano wako, lakini una madhaifu yako ambayo ni hayo nimeyasema, unavuta bange, unazini, unafanyaje. Yule jini kwa kuwa tayari anakuwa ameshakupenda, ataingia kwenye himaya yako. Kitendo cha kuingia kwenye himaya yako, tayari ataenda kutengeneza dhana ya wewe kuhakikisha kwamba unaacha pombe, unaacha sigara, unaacha uzinzi, anakuweka kwenye leli, unakuwa uko sawa. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa. Naam.
Ndio jini wa Kimarohani.
Jini wa kimarohania ndo wako namna hiyo.
Wewe unaye jini yupi?
Mimi kivipi? Yani
Yaani hapo ulipo wewe na shughuli zako na maisha yako, wewe una jini wa aina gani?
mimi nina majini wa aina mbili. Sawa? Na majini wa kimarohania, lakini pia nina majini wa kimizimu. Umenielewa vizuri? Majini wa kimizimu wengine wamo humo kwenye sanduku. Ukitaka nikufungulie mlango hapo wa sanduku namuona yumo humo.
Hapa tunaongea kuna jini.
Hapo ukitaka nakufungulia, tusiandikie mate hapo kwenye hilo begi nikilibinua tu hivi hapo. Lakini hapa pia yupo hapa. Ngoja nikuoneshe hapa kidogo. Uko tayari kumuona?
Usifungue kwanza sasa.
Tunataka tuandikie mate.
Umo yumo.
Tuandikie mate hapa yupo, ni kitendo cha kufungua.
Usifungue sasa.
Anataka uthibitishe, hawezi kukuathiri kwa vyovyote vile. Hakuathiri kwa vyovyote vile. Naomba nimfungue umuone ili kusudi uthibitishe hana athari.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza tumalize interview.
Alafu ndo tumfungue. Haya.
Tumalize interview kwanza.
Sawa. Na yule kule pia utamuona vile vile. Hao ndo wa kimizimu. Kwa hiyo hali halisi bwana iko namna hiyo.
Sasa kwa nini jini umemweka sehemu kama hii? Yaani ni sehemu ya kawaida, sio ile classic nzuri.
Ni sehemu ya sio klasiki nzuri. Hapa tumemuhifadhi tu kwa muda, lakini matarajio Mungu akijalia kule mzimuni kama patakamilika, kwa sababu kuna nyumba yao inaandaliwa, ndo watakuwa wanaishi huko.
Lakini hapa huwa mara nyingi huwa namtumia hata huyu kiumbe, naweza nikamtumbukiza hii briefcase yangu. Mara nyingi huwa nakuwa natembea pia na pesa kama pocket money. Sasa kulikuwa na kamtindo hapa kwenye ofisi, nikiwa nimetoka tu hapa ndani ofisini, anaingia mtoto anafungua. Akikuta labda kibunda cha milioni 1 akichomoa 20,000, mimi siwezi kujua, kila siku na hesabu pale. Ni ngumu kuweza kujua. Sasa nilivyogundua hako kamchezo kapo, nikashindwa, niumize nitaumiza familia. Niumize nitaumiza watendaji wangu mimi mwenyewe pengine. Umenielewa? Nikaona hapana, wacha kwanza niweke mlinzi. Ndo huwa namchukua mmoja hapa namtumbukiza humu. Nakuwa natembea naye. Kitendo
Yaani kwenye briefcase lako la hela unaweka na jini.
namuweka huyo kiumbe huyo. Kwa kitendo cha wewe kufungua tu hivi briefcase unakutana na nyoka kasimama hivi. Umenielewa? Unakutana na nyoka kasimama namna hii, huwezi kuchukua hata shilingi 10. Yes, hata kusafiri na safiri nao Kenya naenda, yani hivyo. Lazima awemo mle. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo.
Sawa. Yule jini wa tatu ni anaitweje?
Jini watatu ni majini hao mapepo shari tunasema. Katika koo tatu za majini ni mapepo shari hao.
Wenyewe wakoje mapepo shari?
Mapepo shari ni majini wabaya waliomuasi Mwenyezi Mungu. Sawa, waliomuasi Mwenyezi Mungu wakapewa adhabu na Mwenyezi Mungu. Hao ndo tunaita majini wabaya, mapepo shari, ambapo hao mapepo shari unaweza ukakuta mfano madaktari wengi pia huwatumia hawa mapepo shari katika kuweza kupambana na uadui. Lakini pia wachawi hutumia hawa majini wabaya kuweza kuwashambulia wanadamu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kuna utofauti gani? Nyinyi waganga mnatumia hao majini wabaya kuweza kuharibu. Wachawi na wenyewe wanatumia hao majini wabaya kuweza kuharibu. Unatafuta utofauti wa mganga na mchawi ni nini? Hapo ndo ambapo watu huwa wanakorogeka brain zao. Unakuta wanakorogeka. Lakini ikumbukwe tu kwamba daktari wa tiba asili kazi yake kubwa ni kutibu na kuharibu mahali penye uharibifu. Umeelewa? Kwa hiyo wale majini wabaya wale tunawatumia kwenye kuharibu mahali penye uharibifu. I think utakuwa umenielewa. Iko hivyo.
Hivi majini wanaishi umri gani?
Majini wanaishi miaka mingi kuliko sisi wanadamu. Unaweza kukuta jini ana uwezo wa kuishi hata miaka milioni 2, hata miaka 700,000 anaishi. Tofauti kabisa na sisi. Wana umri mrefu sana, wana umri mrefu sana majini. Naam.
Ni wamependelewa au ni sisi tulijikoroga wenyewe?
Wamependelewa, ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Yes.
Kuna kitu kimoja ambacho waga kinatatiza watu wengi sana. Watu wanasema huyu mtu ana pesa za majini, kapewa pesa na majini. Unaona, lakini pia kumekuwa na watu wanasema naenda kutafuta jini ili nipate pesa. Swali langu ni je, kweli jini anaweza akampa pesa mtu?
Majini wanao uwezo wa kumbadilisha mtu. Sawa, wanao uwezo wa kumbadilishia mtu maisha majini. Wanao uwezo huo. Ikumbukwe hata Dr. Riziki hapa hakuwa hivi. Mimi sikuwa hivi kabisa, nilikuwa na biashara zangu kipindi cha nyuma, hata sikuwahi kutaraji kwamba siku moja nitakuwa hivi ambavyo leo nimekuwa. Umenielewa vizuri? Yote hayo naweza nikasema kwamba ni kwa uwezo wao pia wale majini wametengeneza mfumo wa kuweza kuhakikisha kwamba niko kwenye nafasi hii ambayo leo nipo. Yes, kwa hiyo nikiri wazi kwamba majini wanao uwezo wa kuweza kumbadilishia mtu maisha kwa namna yoyote anayoitaka yeye. Yes, iko hivyo.
Na ni kweli kwamba jini anaweza kafanya mapenzi na binadamu wa kawaida?
Majini wanafanya mapenzi na binadamu, lakini pia majini unakuta wana watoto pia wanazaa.
Watoto ambao ni majini au ni binadamu?
Watoto ambao unakuta, mfano wewe unaweza ukapata mpenzi wa kijini, sawa, na ukafunga naye mpaka ndoa, mpenzi wa kijini, na mkazaa mpaka watoto. Umenielewa? Mpenzi wa kijini. Na wale watoto watakapokuwa wamezaliwa wanakuwa ni watoto wa ujinini. Sijui umenielewa? Wale watoto wakizaliwa wanakuwa ni watoto wa ujinini, ambapo sasa unaweza ukaishi nao wewe hapa duniani wakawa ni watoto kama watoto wengine wanavyowaona mitaani. Umenielewa? Wakikumbuka kwenda kwa mzazi wao wa kike wanapotea. Ina maana tayari siri hiyo unakuwa unaijua wewe Kwamba wamekwenda kwa mama yao. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi na jini wewe na ukazaa naye, halafu mwisho wa siku siri hiyo ukawa unaijua wewe na yule jini, familia ikawa haijui hiyo siri. Sijui umenielewa vizuri. Kwa watoto, hata watoto wakitoweka, bibi yao wanaweza wakawauliza watoto umewapeleka wapi? Kwa kuwa wewe unajua, uko tayari kumwambia kwamba wako sehemu fulani, nimewapeleka likizo, waende wakapumzike kidogo. Lakini siri ukawa unaijua wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Ya, inakuwa iko hivyo. Kwa wanao uwezo ukazaa watoto wa kijini, lakini wakawa wanaishi duniani, lakini pia wanaishi ujinini.
Sawa, na huyu jini mbaya yeye anaishi vipi?
Jini mbaya sehemu zake za kuishi, mfano makaburini wanaishi, mapangoni huko wanaishi, njia panda wanaishi, kwenye miti, juu ya miti wanaishi, ndo makazi yao huko, au majini wabaya.
Jini wabaya.
Ndio maana unakuta unaweza ukapita kwenye manjia panda ukakuvaa upepo mbaya, mwisho wa siku ukaenda kuchunguza ukabainika kwamba ni jini kakuvaa. Yes, kwa sehemu kama hizo ndo mara nyingi hupendelea hao majini wachafu. Naam.
Na jini mzuri anaishi wapi?
Jini mzuri anaishi katika falme takatifu. Jini mzuri anaishi katika falme takatifu, mfano kwenye miamba ya bahari kule, anaweza kaishi kule, mitoni, anaweza kaishi visiwani, anaishi huko. Umeelewa vizuri? Sehemu kama hizo. Kwa hiyo
Sawa, sawa. Hivi yapo majini ya kununua? Maana tunasikia mtu mwingine anasema amenunua jini, yule ana jini, kapewa jini. Hivi mtu anaweza kanunua jini?
wananunuliwa, ndio. Wananunuliwa majini, wananunuliwa kwa design gani? Mfano umekwenda labda kwa daktari wa tiba asili mwenye elimu ya majini, anao uwezo wa kukumilikisha wewe jini, akawa anakupa utabiri ule jini kwa mfumo wa ndoto. Ukilala usiku unataka kuweza kuota yajayo kesho, yule jini anakuletea zile ndoto. Ndio maana nikasema hizi serikali zetu za Afrika inabidi zielekeze nguvu ya kutosha kwa hawa madaktari wa tiba asili, kwa sababu wana siri kubwa ambazo zimejificha kwenye huu ulimwengu. Na siri hizi hizi ambazo zimejificha kwenye huu ulimwengu ndo siri ambazo zingetumika kwa kiasi kikubwa hata kwenye majeshi yetu ya ulinzi na usalama, vyombo vyetu vyote vya dola, wakiwa wanatumia teknolojia hizi, pengine tungekuwa tumeshafika mbali sana.
Kwa jeshi litumie majini.
Natumia majini. Mfano nani, mfano jeshi likiwa na utabiri mzuri kwamba adui kesho yuko mahali fulani, watashindwa ku nani? Hiyo sio teknolojia nzuri. Ni teknolojia nzuri. Tunamuona Traore huyo. Tunamuona Traore anavopambana kule. Amekuwa akithamini madaktari wa tiba asili na kuwaweka karibu. Mwisho wa siku madaktari wa tiba asili na wao wanamuweka karibu kuhakikisha kwamba wanaimarisha ulinzi wake, japokuwa tayari kuna Mungu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi madaktari wa tiba asili wakitumika vizuri wana faida kubwa sana. Wana faida kubwa sana kuliko wanavyofikiria. Naam.
Si? Sawa. Tunasikiaga huyu mtu ana majini. Alafu baadaye tunasikia huyu yule mtu alikuwa na majini. Majini ameondoka, amemkataa. Hivi inakuwaje mtu anakuwa na majini? Labda ndo mnasema maruani anayo. Zeni baadaye anaondoka kwenye maisha yake, yanamkataa. Inakuweje?
Yaani mtu anakuwa na majini alafu mwisho wa siku yale majini yanamkataa, yanamuondoka. Kwa sababu mfano ukiwa na jini aliyekupenda mwenyewe anao uwezo wa kuondoka, lakini kuna yule jini ambaye labda pengine umemnunua kwa daktari wa tiba asili kwa maagano fulani. Sasa yule jini ambaye unakuta umemnunua kwa daktari wa tiba asili kwa maagano fulani, labda pengine wewe umekuja kutafuta uganga kwangu, nimekupika sasa nakupa majini kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na wewe, lazima uwe na maagano. Yaani lazima nikupe maagano ya kuishi na yule jini. Unapokwenda kukiuka, labda pengine yule jini hataki uzinzi, wewe umegeuza kilinge chako ndo cha kuweza kubadilishia wanawake, kila sample zinazokuja za kwako, kila sample zinazokuja za kwako. Matokeo yake tunakwenda kutengeneza kitu kingine. Yaani yule jini hawezi akakubaliana kuendelea kuwa na wewe, ata give up. Mwisho wa siku ubaki wewe kama wewe, kwa sababu unakuwa umekiuka maagano. Yes. Kwa anaweza kaondoka kulingana na maagano wewe umeyavunja. Iko hivyo.
Sawa. Hivi kwa nini tunaonaga mashuleni watu wengi ambao wanapandishaga mapepo wanakuwa ni wanawake na sio wanaume? Kwa nini wanawake sio wanaume?
Ni kweli usiopingika kwamba wanawake kwa wingi hata mashuleni tunaona kwamba wanakuwa ni wepesi sana wa kuweza kupatwa na yale mapepo ya kuwaangusha, kwa sababu wanawake wameumbwa katika nafsi tofauti, yani mioyo yao au roho zao ni nyepesi zaidi kuweza kupenya uadui kuliko roho za kiume. Umenielewa? Yani nafsi ya kiume ni ngumu sana kuweza kupenya uadui kwenye nafsi ya kiume kuliko nafsi ya kike. Yani nafsi ya kike milango yake iko wazi sana ya uadui.
Kwa maana hiyo pepo ni rahisi kuingia kwa mwanamke kuliko kwa mwanaume.
Yes, kwa sababu tu ya maumbile aliyoumbiwa mwanamke katika upande wa nafsi. Umenielewa? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana, na ndio maana tunaona asilimia kubwa watu wanaotufikia kwenye vilinge vyetu, kwenye makliniki yetu haya, ukikuta mwanaume kapandisha jini ni nadra sana. Unaweza ukamtibu ukamweka hapo ukaita jini, yani ukakuta kapandisha jini ni 10 kwa 1. Umenielewa? Lakini unakuta wanawake kumuweka tu, na ndio maana unaona hata huku ukienda kwa Mwamposa leo kule, kitendo cha kufika kwa Mwamposa pale, wanaoanguka na mapepo shari huwa wanakuaga wanaume kwa wingi au wanawake?
Wanawake
Wanawake ndo wanaoporomoka. Akishachovya mafuta yake yale, akishanyoosha mkono hivi, wakishauangalia tule mkono tayari, wanaoporomoka pale ni wanawake. Unakuta wanashika kufungana nguo, makelele. Ni kwa sababu tu nafsi zao zimeumbwa wazi, ni rahisi sana kuweza kuingia uadui wa kiroho mle ndani,
ni dhaifu.
ni dhaifu. Na ndio maana unaona hata mashuleni wanawake ndio wanaoongoza kwa kuanguka, tofauti na wanaume. Na ndio maana hata kwenye takwimu ya wachawi kwa dunia wengi ni wanawake.
Dr. Riziki, hebu parudie vizuri
Kweli nakwambia, takwimu ya wachawi kwenye ulimwengu wa dunia wengi wao ni wanawake.
kwamba wanawake wengi ni wachawi ukilinganisha na wanaume.
Wanaongoza kwa uchawi wanawake ukilinganisha wanaume. Hili fanya takwimu zako zote utapata majibu. Yaani utapata majibu. Na mara nyingi unakuta hata huku tunapo labda pengine mtu anakuja, umeshampima, umeshamfanyia vipimo, lakini ukienda kuchunguza ule uadui, unaambiwa uadui umetoka upande wa umamani kwake. Umenielewa? Wengi sana, yani ni uadui mchache wa kutoka upande wa kwa baba, lakini uadui mwingi unakuta ni wa upande wa kwa mama kule, kina shangazi, umenielewa, kina mama wadogo hivyo. Yani hilo amini hivyo.
Kwa hiyo takwimu za dunia za kishiriki zinasema wanawake ni asilimia kubwa wanawake ni wachawi zaidi kuliko wanaume.
78% ya wanawake kwenye ulimwengu wa dunia wachawi. 78%. Tukiteka ule ulimwengu wa kiroho ule, tukiuteka ule ulimwengu wa kiroho, wanawake kwa 78% wanaongoza kwa uchawi kuliko wanaume. Yes, fanya tafiti yako utaniambia. Haya ninayokuambia haya yapo, mifano iko hai. Unaweza ukaona mashuleni wanavyobinuka binuka huko kuanguka, unaweza ukaona kwenye makanisa wanavodondoka dondoka, unakuta asilimia karibu 70 ngapi, 78 hiyo niliyosema ni wanawake. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ni asilimia chache tu hizi zilizobaki ya wanawake wasafi.
Wengi wachawi.
Wengi wachawi, hilo liko wazi. Nakwambia ukweli, wewe mwenyewe pia unaweza ukapikwa kwenye chungu kala limbwata mpaka ukashangaa. Umenielewa? Alafu isitoshe uchawi sio lazima mtu uange tu. Japokuwa hapa tunazungumzia habari ya uchawi huo, ushirikina tunaoita uchawi. Wanaongoza kwenye ushirikina wanawake, lakini pia kwenye uchawi wanaongoza. Umenielewa? Na hata kwenye kusengenya wanaongoza, kwa sababu mchawi sio lazima ashike. Anaye kusengenya pia ni mchawi vile vile. Anayebadilisha maneno ya ukweli kuwa ya uongo ni mchawi vile vile. Na ukiangalia takwimu hiyo, wanawake wenzetu wanayo, wanawake wetu wanayo majumbani huko tunakoishi. Wewe unaishi na wanawake, unajua kama una mke, kama una mke, una wake, pengine unajua. Mimi nina wake, naishi na wanawake. Umenielewa? Sina mke, nina wake, lakini naona. Umenielewa vizuri? Hivyo. Kwa hiyo wenzetu wameongoza na sisi ndo tunafuata.
Yaani wenzetu wanatuongoza katika nyanja za kichawi na sisi wanaume ndo tunafuata, lakini wenzetu wako juu. Naam.
Si, Dr. Riziki, mimi naona kwa mada hii tuishie hapa.
Asante sana.